شهر الله موعد الرحمة السماوية العظيمة، شهر الله باب فتحة خالقي
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mab'uthi rahmatan lil alamin, Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ahibati wa a'izai, uhayyikum bitahiyati al-Islam, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo hii tena ikiwa ni siku ya 10 ya mwezi huu wa Ramadhani, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi uhai na siha njema kuweza kuifikia siku hii na kuifunga tukiwa tuko salama salmin. Katika vipindi vyetu hivi vya Ramadhani Karim, kama ilivyokuwa ada, tumekuwa tukijaribu kuleta mambo mbalimbali ikiwemo kuchambua dua za kila siku ambazo yatupasa sisi kuzisoma katika mwezi huu wa Ramadhani. Dua ya siku hii ya 10 ya mwezi huu wa Ramadhani ni dua hii inayosema kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma ja'alni fihi minal mutawakkilina alaik. La ilaha illa Allah. Ewe Mola wangu wa haki, nijaalie mimi katika siku hii ya leo niwe ni miongoni mwa wale wenye kukutegemea wewe. Ndugu zangu Waislamu, kama kuna mtihani mzito na mtego wake ni mdogo tu tuliokuwa nao sisi wanadamu, ni kujisahau kwamba sisi inatakikana na yatupasa katika mambo yetu yote tumtegemee Mwenyezi Mungu. Tunajisahau katika hilo na tunarejea wakati mwingine tunajikuta tunawategemea asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Mtu anakuja anakufanyia wema, ni jambo zuri kumfanyia mwenzako wema, anakusaidia, anakulipia school fees za watoto wako, anakufanyia hivi, inafikia hatua na kusema na kwamba wewe unaweka tegemeo lako lote kwa yule mtu na unamsahau Mwenyezi Mungu. Unaona kama Mwenyezi Mungu hayupo. Bali kuna watu hufikia hatua na kusema kwamba, kama ulivyoona hivi karibuni mizozo ilikuwa ikipita, kwamba mtu amekuja anafikia hatua na kusema kwamba huyo Mwenyezi Mungu kama yupo, mbona mimi niko hivi? La ilaha illa Allah. Mwanadamu tunaelekea wapi? Mwenyezi Mungu ndiyo tegemeo letu. Mwenyezi Mungu ndiyo yatupasa kuwa kimbilio letu. Mwenyezi Mungu ndiyo yatupasa sisi. Kama una shida, una matatizo, mrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu kama ambavyo leo amemleta fulani akakusaidia, kesho na kesho kutwa huyu fulani kama atazuia kukusaidia, Mwenyezi Mungu atamleta mwingine kuja kukusaidia. Ndiyo maana dua ya leo tunaomba dua kwa Mwenyezi Mungu kwa kumuomba kwamba atujaalie sisi tuwe ni miongoni mwa wenye kumtegemea yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni tosha yake. Tawakkul, tuwe na tawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Tawakkul ni nini?
Jibril salawatullahi wasalamuhu alayhi, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuuliza Jibril kuhusiana na tawakkul. Ma huwa tawakkul ala Allah? Mtume anamuuliza Jibril. Tuangalie majibu ambayo Jibril anampa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Qala, Jibril akasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, alilmu bi anna almakhluqa la yadhurru wa la yanfa. La ilaha illa Allah. Jambo la kwanza, tawakkuli ni kufahamu kwamba kiumbe mwanadamu kama mimi na wewe hawezi kukudhuru wewe wala hawezi kukunufaisha. Usikae tu unamuogopa, una hofu. Wakati mwingine mtu anashindwa kufanya jambo ambalo ni sahihi kutokana na weledi wa elimu aliyokuwa nayo, eti anaogopa nikifanya hivi fulani ataniondoa cheo nilichokuwa nacho, fulani ataninyang'anya madaraka aliyonipa. Kwa hiyo unaacha elimu yako pembeni, unafanya mambo kwa ujinga kwa sababu unaamini kwamba fulani ndo anadhuru na kunufaisha. Hiyo sio tawakkul. Wewe fahamu kwamba hauna hofu na Mwenyezi Mungu, haumtegemei Mwenyezi Mungu, kwa sababu tawakkul alilmu bi anna almakhluqa la yadhur wala yanfa. Jibril anaendelea kumwambia Mtume Muhammad kwa kusema wala yu'ti wala yamna, hatoi wala hazuii. Mungu akitaka kukupa anakupa, atake asitake. Na vile vile hawezi kuzuia kile ambacho Mwenyezi Mungu anataka akupe, hawezi kukizuia. Wastimalu lyasi min alkhalq, wakati mwingine mwanadamu anakata tamaa kwa Mwenyezi Mungu na anakuwa moja kwa moja anaamini kwamba nani fulani ndo anaweza akanipa kitu. La, kukata, kutokuwa na matumaini isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibril anamwambia Mtume Muhammad, fa idha kana alabdu kadhalik, mja atakapokuwa katika hali hiyo, la yaamalu li ahadin siwa Allah. Jambo la kwanza, hawezi kufanya jambo lolote kwa mtu yoyote, kwa kumridhisha mtu yoyote isipokuwa ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walam yarju walam yakhafu siwa Allah, hatarajii na wala haogopi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walam yatma'u fi ahadin siwa Allah, na wala haweki tamaa kwa yoyote isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu. Hatumai kitu kwa yoyote isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibril anamwambiaje Mtume Muhammad? Anamwambia fahadha huwa tawakkul, la ilaha illa Allah. Anamwambia hii ndiyo tawakkal. Pale Mwenyezi Mungu aliposema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, tawakkul ndiyo hii. Na vile vile katika riwaya ambayo ameipokea Al-Imamu Al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi, Al-Imamu Al-Kadhim anasema at-tawakkul ala Allahi darajatun, tawakkul, kutegemea kwa Mwenyezi Mungu kuna daraja tofauti tofauti. Minha, katika hizo daraja, an tatawakkal ala Allahi fi umurika kulliha, katika mambo yako yote unategemea kwa Mwenyezi Mungu. Katika kila jambo wewe unamtegemea Mwenyezi Mungu. Fama faala bik, jambo ambalo Mwenyezi Mungu anakufanyia, kunta anhu radhiyan, unamridhia. Unakuwa unamridhia jambo lolote ambalo anakuwa anakufanyia wewe unamridhia. Taalamu annahu la yaaluka khairan wa fadla, unafahamu kwamba wewe Mwenyezi Mungu hawezi akaacha kukupa wewe kheri, kukupa wewe lililokuwa liko bora. Wataalamu anna alhukma fi dhalika lahu, la ilaha illa Allah. Na vile vile unafahamu kwamba hili jambo limekuja ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama sio Mwenyezi Mungu hili jambo mimi nisingelipata. Hiyo ndiyo tawakkul. Fatawakkal ala Allahi bitafwidhi dhalika ilaihi, Tegemea kwa Mwenyezi Mungu kwa kuliacha lile jambo kwa Mwenyezi Mungu. Wathiq bihi, na amini kwa Mwenyezi Mungu, fiha, katika hilo jambo, wa fi ghairiha, na katika jambo jingine. Kwa hiyo hii ndiyo tawakkal, hii ndiyo tawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mtu unaamini kwamba kila ambalo unalipata basi linatoka kwa Mwenyezi. Ukiwa na kheri yoyote, si kwa ujanja wako, eti so kwa sababu mimi nimeenda nimefika mpaka chuo kikuu nina masters leo hii ndio maana nimekuwa waziri. Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyetaka wewe ufikie hapo. Ukiwa una imani hiyo, fahamu kwamba hiyo ndio tawakkul. Na vile vile uwe na imani kwamba Mwenyezi Mungu akitaka leo mimi nisiwepo hapa, siwepo kwa maslahi yako. Hiyo ndio tawakkuli kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuwe tuna tawakkul kwa Mwenyezi Mungu, tuwe tunamuogopa, tunamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia na riwaya ya mwisho katika kipengele hichi kutoka kwa Abi Abdillahi alayhi salam fi qauli llahi azza wa jal, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Aya hii kwamba wengi hawamwamini, wengi wao hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa wao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu katika imani yao. Al-Imamu Sadiq alivyoulizwa katika aya hii, Al-Imamu Sadiq akasema kwamba qal huwa qawlu rajuli laula fulanun lahalat la ilaha illa Allah. Mtu anapofikia hatua anasema kwamba ni tamko la mtu kusema kwamba kama sio fulani leo hii mimi nisingekuwepo, ningeangamia. Hiyo ni shirki ambayo inaabiriwa katika Qur'ani kwamba umeshamsahau Mwenyezi Mungu, ni fulani ndiyo aliyeweza kukuokoa wewe na kuangamia. Kama si fulani baba, watoto wangu leo wasingesoma. Kama sio fulani leo hii mimi nisingefikia hapa. Kama sio shu hadha fulani, nani aliyemuumba huyu fulani? Huyu aliyemuumba huyo fulani akitaka kumuondoa leo si anamuondoa? Kwa nini tegemeo lako lisiwe katika al-illatul akmal, al-illatul kamil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Leo tegemeo lako linakuwa kwa fulani. Kwa nini? Al-Imamu Sadiq katika kufasiri hiyo aya alipoulizwa akasema, huwa qaulu rajuli laula fulanun lahalakt walaula fulanun ma asabtu kadha wa kadha, na kama si fulani leo hii nisingefikia katika level hii ya chuo, eh? Walaula fulanun ladhaa iyali. Mtu anasema kwamba kama si fulani familia yangu leo hii ingepotea, isingekuwa katika hali hii. Al-Imamu Sadiq anasema ala tara annahu qad ja'ala lillahi sharikan fi mulkihi, hivi hauoni kwamba huyu mtu anayesema maneno haya amejaalia kwamba Mwenyezi Mungu anamshirika katika ufalme wake? Yarzuquhu, huyo mshirika wake ndo anayemruzuku. Wayadfau anhu, na anamkingia kifua, anamuondeshea mabalaa. Yule muulizaji akamuuliza Al-Imamu Sadiq kwa kusema hivi, qult fayaqul, kwamba akisema madha yaqulu laula an manna Allahu alayya bifulani lahalaktu. Je, kama akisema laula an manna Allahu alayya bifulani, lau kama Mwenyezi Mungu asingemleta fulani ningeangamia. Je, vipi hapo? Al-Imamu Sadiq akasema naam, la ba'sa bihadhan au nahwihi. Kwa hiyo si tamko baya, lakini kinachotakikana ni wewe ufahamu kwamba huyu fulani kafika hapa kwa ajili ya rehma ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kama Mwenyezi Mungu asingemleta huyu fulani, asingetaka huyu fulani kuja, asingekuja. Sio huo una imani ya moja kwa moja kwamba eti fulani yeye kama asingekuwepo usingefanikiwa, la.
Hapana, inatakikana uamini kwamba ndiyo fulani ana msaada kwako wewe, lakini ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika dua hii ya leo, ili kujiepusha na dhana hivi na vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikatusababisha katika shirki, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema Allahumma ja'alni fihi minal mutawakkilina alaik waj'alni fihi minal faizina ladaik, na unijalie mimi ndani yake niwe ni miongoni mwa wenye kufuzu kwako wewe. Kama kuna daraja kubwa ambayo mwanadamu ambayo anaitaka na kumwomba Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu amjaalie awe ni miongoni mwa waja wake wenye kufuzu. Waja wenye kufuzu wana neema nyingi ambazo Mwenyezi Mungu anawapa. Mimi nitajaribu tu kuashiria kadhaa kutokana na aya za Qur'ani ambavyo zinaelezea. Unaporejea katika Qur'ani suratu Ali Imran aya ya 185, Mwenyezi Mungu anaanza aya hii kwa kusema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, siku ya kiyama malipo yenu mtayapata. Kile ulichokifanya hapa duniani utakipata siku ya kiyama. Lakini angalia sasa, kuanzia hapa tunaanza kupata wale wenye kufuzu, Mwenyezi Mungu ni jinsi gani anakuwa nao karibu. Mwenyezi Mungu anasema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, yule ambaye atakengeushwa na moto na akaingizwa peponi, faqad faz, amefuzu. Kwa hiyo tunakuta kwamba wale wenye kufuzu Mwenyezi Mungu anawaepushia moto, anawaondoa katika moto na kuwaingiza peponi. Vile vile unaporejea katika Suratul Ahzab aya ya 70 mpaka ya 71, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mlioamini, enyi wale ambao wameamini, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu. Bali sio hivyo tu, waqulu qawlan sadida, semeni maneno ambayo ni ya kweli. Mwenyezi Mungu atafanyaje? Yuslih lakum a'malakum, atawatengenezeni nyinyi mambo matendo yenu, atayafanya matendo yenu yawe yako katika hali ya ubora. Wayaghfir lakum dhunubakum, zambi zenu atazisamehe. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faz. Mtu mwenye kufuzu ni yule ambaye taa yake ipo kwa Mwenyezi Mungu, ipo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Tabani zipo aya nyingi zinazoelezea wale wenye kufuzu, zikionyesha kwamba watu wenye kufuzu ni wacha Mungu, ni watu wenye kushikamana na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kwa mfano ukirejea katika Suratu Naba, Mwenyezi Mungu anaeleza kwa kusema inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraban wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ni aya nyingi tofauti zinaelezea hawa watu wenye kufuzu ni watu wa namna gani na wana ubora upi na wana fadhila zipi. Leo hii katika siku hii ya leo tunainua mikono siku hii ya 10 ya mwezi wa Ramadhani kwa kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema Allahumma ja'alni fihi minal faizina ladaik, ewe Mola wangu haki nijalie mimi niwe ni miongoni mwa wenye kufuzu kwako wewe. Na vile vile nasema kwamba waja'alni fihi minal muqarrabina ilaik, na unijaalie mimi niwe ni miongoni mwa wenye kukurubishwa kwako. Mwenye kukurubishwa kwa Mwenyezi Mungu ana ubora mwingi, ana fadhila nyingi, ana baraka nyingi, ana kheri nyingi. Na hili swala tulilielezea katika dua ya siku ya 5 ya mwezi wa Ramadhani. Ukirejea katika dua hile insha Allah utakuta tumeelezea fadhila na ubora wa huyu mtu ambaye ni mwenye kukurubishwa kwa Mwenyezi Mungu. Biihsanik, kwa wema wako, ya ghayata talibin, ewe kusudio la wenye kutafuta. Insha Allah, ndugu zangu Waislamu, najihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi Leo hii tuwe ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu na tuwe ni miongoni mwa wenye kusoma dua hii ya leo, dua ambayo inasema kwamba bismillahir rahmanir rahim, Allahumma ja'alni fihi minal mutawakkilina alaik waj'alni fihi minal faizina ladaik waj'alni fihi minal muqarrabina ilaik biihsanik ya ghayat at-talibin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma inni as'aluka min sharafika bi ashrafi wa kullu sharafika sharif. Allahumma inni as'aluka bi sharafika.